Bwana, nataka tulizungumzie hili hapa. Umezungumzia na ishu ya tenda ya jezi. Sunderland ndo mzabuni mkubwa wa Simba kwa sasa. Jezi nyingi za hapa zimeandikwa Sanda. Lakini katika hiyo tenda Simba wametangaza badala ya siku 3 watatoa mzabuni mpya ambaye watamkubalia kuhusiana na tenda na ambaye ameweka ofa kubwa zaidi mezani. Vipi tena na sanda? Mbona kulikoni? Au hamwezi kuvaa sanda?
Hapana, namna mkataba unavyokuwa una baada ya miezi 6 kuwa unakaribia kuisha, nitakiwa mkae mezani mzungumze. Nadhani wawakilishi labda wa Sunderland na Simba wameshindwa kufikia mwafaka, lakini ukiangalia ameweka B2 kwa muda wa miaka nadhani miwili, sio? Lakini ukiangalia brand ya Simba leo hii unazungumza wengine wanazungumziwa Kariakoo, Tandale, Simba iko Katari. Unapozungumzia Katari ni kama unazungumzia dunia. Yaani mtu akisikia Katari anazungumza anaona dunia. Ni kwamba umeruka ndege ngapi mpaka kufika kule. Watu wameenda kupanga robo finali za shirikisho Katari, Doha, mji wa starehe kabisa, mji wa maana kabisa kule. Kwa hiyo namna ilivyo brand inaendelea kukua kila siku. Simba ambavyo tulisaini mkataba na Sunderland na Simba iliyopo sasa hivi ni tofauti. Simba sasa hivi iliyopo brand imeshakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ile hela aliyokuwa ameweka mwanzo, watu wanataka hela nyingi zaidi. Nadhani na yeye yupo kwenye mchakato. Kama itawezekana atashinda tena, anaweza akapewa. Ila akishindwa na pia apewe mwingine. Kwa hiyo namna ilivyo unaona ambavyo kila mtu anatengeneza brand yake, kila mtu na malengo yake. Sisi tunasema tunatafuta kombe la shirikisho, wenzetu wanasema tarehe 8. Kwa hiyo kila mtu na kombe lake na kila mtu na malengo yake. Sisi tunatengeneza status ya timu, tunatengeneza brand ya timu iendelee kukua. Kwa hiyo kadri brand inapokuwa ndivyo ambavyo unaongeza mapato. Huwezi kubaki pale pale ulipo. Ukibaki kama pale pale ulipo unaendelea kufeli. Unaona ambavyo tulimwambia kijana wetu japo kaenda kuchukua mafao, amefika stage amedunda, anataka kurudi huku. Na sisi tulishasema tukishatoka huko haturudi. Wewe umejiondolea sifa ya ulegendari, mwenzio Emmanuel Okwi alienda kuchukua, lakini anapocheza mpira Emmanuel Okwi hata apotee miezi 3, ukimleta huku ni yule yule anaipambania jezi. Na ndio maana mpaka leo hata ukimuita Simba Day, watu wote wa Simba tunampigia makofi. Ila yeye aliingia tamaa, unasema leo ameingia kwa kumbukumbu mbaya. Legendari ya Okwi na legendari ya Chama ni tofauti, japo katusaidia mambo mengi, lakini yeye ndio kaingia historia kuona Simba imepigwa goli 5 Chama akiwa ndani. Okwi unasema Simba ilishinda goli 5 Okwi akiwa ndani. Unaona tayari tofauti iliyopo. Kwa hata akirudi status yake imeshakuwa ni tofauti. Kwa hiyo namna ilivyo brand wao, brand ya wenzetu imeshuka, brand yetu iko juu. Kwa hiyo mtu yote anatafuta kugombea kutangaza jezi za Simba kwa sababu ni brand iko juu, ni brand ambayo ni ya dunia sasa hivi. Kwa hiyo Sunderland ni wakati wake, kama alifanya kuwa bora, hata ukifanya kuwa bora lakini mtu anaangalia hela kwa sababu brand ishakuwa kubwa, wanataka kuongeza mapato. Aweke mzigo mkubwa, kama atashindana apite, anaweza akapewa tena, lakini kama atashindwa basi tunaenda, kwa sababu hata mwenzake alikuwepo nani Vunja Bei, yalimshinda kaongeza hela, kachukua sanda. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kawaida.
Lao mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Kwa muda ambao amekuwepo Sunderland the only one ndani ya Simba, ubunifu wake mnauona? Maana maneno yalikuwa mengi sana. Watu wanasema ametuvalisha sanda, tena hususan kwa watani wenu.
Hivyo ni vionjo vya watani wa jadi, lakini niseme tu kama aliingia msimu wa bahati mbaya, kwa sababu Simba kidogo ilikuwa imesha yumba, haijakaa sawa. Kwa hata namna ya biashara kwake naweza kusema amefanya, lakini hakufanya kwa kiwango kile, kwa sababu tayari mwenendo wa timu haukuwa mzuri. Na nadhani huyu ambaye atapata sasa hivi anaingia kwenye mguu mzuri, atakuwa kwenye mambo ya mafanikio, kwa sababu Simba iko ya moto na Simba ile inayotengenezwa bado haijakaa sawa. Kwa hiyo yeye akichukua tenda kwa msimu huu wenyewe tu tunaenda ubaya umeshakuwa, lakini wenyewe tunasema ile sindano ndio kwanza imegusa mwili. Sasa jiuzie sindano kishaingia, bomba yenyewe kishaingia kwenye ngozi, itakuwaje? Nadhani itakuwa Simba bora. Atakayebahatika kupata hii tenda, nadhani atafanya biashara ilikuwa nzuri. Hata yeye kafanya biashara, lakini biashara haikuwa vile, sababu tayari ya matokeo hayakuwa mazuri misimu hii karibu miwili, na huu ambao anamalizia yeye haukuwa bora. Kwa hiyo nadhani hajafanya biashara kwa kiwango hicho, kwa sababu usipofanya matokeo mazuri, usipofanya vizuri, huwezi kufanya biashara. Ndivyo ambavyo timu hizi zilivyo.
Bwana, lao nataka tulizungumzie hili, mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli. Ahmed Ally alizungumza na kusema ya kwamba wanakwenda kucheza mchezo wa Jumatatu dhidi ya Azam wakijua kwamba ni mchezo mgumu. Akawafananisha Simba Sports Club ni kama nyuki, Azam FC ni kama nzi, tena nzi wa chooni. Akaishia hapo. Zaka Zakaria, msemaji wa Azam Football Club, akamjibu miongoni mwa nzi mkubwa ni yeye, tena anakaa kwenye choo cha CEO wao. Akaishia hapo hapo. Nendeni mkamwambie Ahmed Ally ya kwamba mimi ni nani? Ni nzi, lakini nzi huyo ninakaa kwenye choo cha CEO wao. Napokeaje hayo majibu kaka?
Hivyo ni vijembe vya wasemaji katika namna ya kunogesha shughuli ya Jumatatu. Kama nadhani yeye mwenyewe Ahmed Ally keshahojiwa akasema Alikosea yeye akasema hakuwa kwenye utani huo ambao wanadhani. Kwa hiyo nadhani yeye anasema alikuwa anazungumza kama kunogesha, na kama ameshaomba radhi, kama ametoa maneno, alitoa maneno kidogo ya ukakasi, kwa sababu hata mwenyewe amemuuliza akasema kweli nimetoa maneno ya ukakasi, waniwie radhi kwa sababu sisi ni familia, tuko pamoja. Kama wao wameyatathmini katika kiwango hicho, waniwie radhi. Muda mwingine tu katika kutamka, ndio maana nasema muda mwingine unaweza ukatamka ulimi ukateleza, kwa sababu ulimi hauna mfupa, hauwezi kusema haujikunji, unajikunja. Kwa hiyo kama nadhani kwa kauli hiyo aliwakosea Azamu, kwa sababu Azamu ni timu ya mpira, Azamu ni watu ambao wanapambana, wamewekeza kila kitu. Game kweli itakuwa tough, lakini kuwafananisha watu na nzi, nzi ni mdudu mbaya, japo watu wengine wanafanana naye. Kwa hiyo huwezi, nzi ni mdudu mbaya, japo wengine wanafanana naye rangi.
Nzi
Kwa hiyo kuna rangi wengine wanafanana, kuna rangi wengine wanafanana na mdudu nzi.
vipi yani? Hebu tuweke sawa.
Kwa hiyo kuwaita lakini nzi unakuwa unawakosea. Kwa hiyo nadhani kama hivyo aliwakosea, amewaomba msamaha. Tuangalie na dabi ya Jumatatu.
Hebu tuangalie nzi ana sifa zipi?
Nzi ana sifa za uchafu. Kama nzi ana sifa za uchafu kulingana na rangi yake, ni kweli nzi ana sifa za uchafu. Kwa hiyo kuna watu mazingira yao ya maisha yako sehemu za uchafu, mabondeni, na rangi zao zinafanana. Japo yeye Ahmed Ally kawaita Azamu, amekosea kwa wao. Kila siku mimi naongea maneno haya, vijembe hivi tutoe sisi. Wao kama wasemaji ambao wanasimamia brandi za timu wanatakiwa kidogo wajilimiti, wasiende kwenye ushabiki, wazungumzie masuala ambayo yanahusu timu. Hata kama wakiweka utani, lakini utani wenyewe usifanane na akina Lao. Sisi watu wache huku tuchaluane na akina Mwalimu Yanga, akina Godi Yanga, hata akiita Makola au maneno mengine yanafaa, kwa sababu mimi kama shabiki nakuwa kidogo sibano, lakini kama msemaji unafikia kutamka maneno hayo, alikosea, na ndio maana yeye aliporudi, kwa sababu anajirudi haraka, akawaomba msamaha, aliwakosea.
Zaka akauliza mmekosewa, akasema mimi sijakosewa chochote, ndio maana amewajibu.
Amejibu kwa sababu yeye mwenyewe muda mwingine naye si mtu wa kulipuka, amekuza kutumia wa hekima. La mwenzake keshaomba msamaha, kama yeye kang'ang'ania, lakini na yeye unaona ambavyo zaka za kazi kajizuia. Yeye amesema kwamba yeye sio nzi, ila nzi mkubwa ni nani? Ni Ahmed Ally, maana hajaigusa Simba. Ina maana unapoona kipengele
Nzi mkubwa ni yeye, ni yeye Zaka za kazi. Tena huyo nzi mkubwa anakaa kwenye choo cha sio wao. Sasa mtu ijadili ili neno choo kwa sio wao.
Ndio maana nikasema sasa sio wao, sio wa nani? Sio wa Simba, anakaa kwenye nyumba ya sio ya Simba.
Choo wa Simba. Yaani Zaka anakaa kwenye choo cha sio wa Simba.
Hivyo vijembe ambavyo muda mwingine vijembe vinakuwa haviko kwenye stori za mpira. Kwa hiyo muda mwingine tuwaache wao, kwa sababu wote watoto wa mjini.
Wewe umetafsiri vipi?
Wote watoto wa mjini, zitafsiri nini?
Wewe umetafsiri vipi? Huyu anakaa kwenye choo cha sio wenu.
Umeshasema nzi anakaa chooni. Kwa hiyo kama nzi anakaa chooni, anasema anakaa kwenye choo cha CEO wetu. Ni maneno ambayo muda mwingine ukiyadadavua anaweza asikose utu, ukiyadadavua unaweza ukaenda ukafika stage ambako sio ambako watajia kwenda. Nadhani wao wenyewe unaona ni watu ambao umri umeenda, wana familia, wana mambo mengi ambayo yaliyopo. Kwa hiyo mimi niseme vipaza sauti hivi wanavyo, na wao kwenye majukumu ya kuzisemea timu wanatakiwa waangalie, walinde vitu ambavyo kama hivi. Ndio maana nikasema hivi vitu watu waachie, si mashabiki tuchalolane. Wao kama wasemaji kwa ajili ya brand ya zile timu sio jambo zuri, kwa sababu wanawakilisha vitu vikubwa, wanawakilisha brand kubwa. Kwa maana nyingi wanapohojiwa wasivuke huko. Ndio maana hata Ahmed Ally kajigundua lile karudi nyuma. Japo yeye zaka za kazi kama kajibu hivyo ni yeye, lakini huko mimi naona sio jambo zuri.
Mimi nataka tulizungumze. Umezungumza kwamba Simba mchezo wa kesho ni kama familia. Mbona kama mnazua mjadala mkubwa hivi? Yanga na wenyewe mnataka pia waseme tayari baba na mwana wanaenda kukutana, wameshapanga.
Niseme baba wa mpira nchini Simba, na timu zote tunazocheza nazo ni kama familia. Hata Yanga mwenyewe tushawapa Monja Liseki, tushawapa Shabani Ramadhani. Kama unafika stage timu unaiazima wachezaji, kwa nini sio familia? Na sio kwa mkopo, tuliwapa kwa ajili walikuwa michuano ya kimataifa, wachezaji wao hawako vizuri, tukawapa wachezaji karibu watatu wameenda kucheza nao. Muulize mtu yote ya Yanga kama anaijua, hakupewa Monja Liseki, hakupewa Shabani Ramadhani. Kwa hiyo na hata wao Yanga ni familia. Kwenye ushindani wa mpira wanasema jambo ni familia, lakini kwenye pichi tunaenda kuonyesha uwezo wa mpira. Sisi hatuna familia hiyo kama wanayofanya wao na Singida Black Star. Sisi tunafanya familia kwa sababu wote ni Watanzania. Unaposema leo tunazungumzia tuko chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, raia namba moja, kwa sababu wote ni Watanzania. Ukigeuka mimi na wewe tuna itikadi tu za kusema mimi ni Simba, huyu ni Yanga. Kama tunasema wote ni Watanzania, kwa nini tusiwe ni familia? Leo hii tukitoka hapa tukakutana hata Malawi, nikagundua Godi Yanga yuko pale, kwa nini usikutane? Maana tunaongea sisi ni familia. Anayekataa swala la familia ni mtu ambaye anatathmini vitu vingine ambavyo, maana nikasema sisi tunapewa vipaza sauti, lakini katika vipaza vyetu sauti tunazungumzia mpira, tusiongeze kujenga kama tunaweza tukatengeneza uadui. Hapa wachezaji unavyowaona hawawezi tu kukutana hivi live, lakini baada hapo wana simu wanawasiliana kila siku. Kama wana simu wanawasiliana, unawasiliana na mtu ambaye sio familia yako? Unawasiliana kwa sababu ni familia na wanajuana na kwenye familia ya mpira. Na tunaposema kila kitu tunausemea mpira kwa sababu mpira ndio kama tuko familia. Hata huyo wa Yanga, wa Azam, nani familia. Masuala mengine ya uadui Hataki kuwepo kwa sababu leo hii tukipata tatizo tunapeana pole. Ukisikia kuna msiba si Yanga unatuma salamu za pole, Simba anatuma salamu za pole. Kwa nini unatuma salamu za pole kama sio familia? Ndio familia yenyewe ilivyo. Nani anakwepa hili? Kwenye pichi tutoe familia, ila nje hapo sisi ni familia, ndio ukweli ulivyo. Kama leo sio familia, Bakhresa anatengeneza bidhaa akitegemeza wanunuzi ni kina nani? Sio Tanzania. Watanzania ndio familia ambayo wanatengeneza watu wanunue. Kwa hiyo hii swala la familia hata tukikwepa tukisema tunajua sana kudadavua ni uongo ambao huwezi kukwepa. Sisi wote ni familia, sisi wote ni Watanzania yapo, ila kwenye pichi tunageuka kuwa madui. Mechi ikiisha sisi ni wamoja.
Mimi nataka nimalize na maswali yangu mawili tu kwa hii leo, nifunge mjadala. Miongoni mwa kauli ambazo alizungumza kocha Richard Tausi, kocha wa klabu ya soka wa Azam Football Club, amepanga kuchukua alama tatu msimu huu katika duru ya raundi ya pili kati ya Young Africans, lakini pia vile vile akawa